Angalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, kwa upande wake limebeba habari kubwa, inasema majipu yazidi kutumbuliwa, Magufuli atengua uteuzi wa vigogo, yupo katibu mkuu utumishi, mkurugenzi TPA Msambichaka, Majaliwa naye awasimamisha kazi watumishi 13 wa bandari. Habari nyingine inasema waliokwepa kodi TRA walipa bilioni 8.6. Watumishi 11 hai wasimamishwa kazi kwa ubadhilifu. Majina ya vigogo CCM Korogwe ya katwa. Kigogo kiwanda cha Urafiki asimamishwa kazi. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, Magufuli aendelea kutumbua majipu, atengua uteuzi katibu mkuu uchukuzi, avunja bodi mamlaka ya bandari. Wanne mbaroni kwa picha za mtandaoni. Na agizo la Rais Magufuli la usafi latekelezwa kwa kasi. NEC ya onya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imewataka wanasiasa kutoingilia katika kazi zake. Magufuli afagiliwa ni Benki ya Dunia imesifu kazi zinazofanywa na Rais Magufuli. Gazeti la Tanzania Daima, bonge la jipu la tumbuliwa TPA. Magufuli atengua uteuzi wa JK, amfyeka naibu spika, katibu mkuu uchukuzi, mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa bodi bandari. Majaliwa alamba vichwa vya mameneja na wasimamizi wa ICD. Madiwani Ukawa waonywa, wasema ole wao watakaonunuliwa kwenye uchaguzi wa meya wa jiji Dar. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, habari kubwa anasema uozo bandarini, Magufuli atumbua majipu 23, atengua uteuzi wa katibu mkuu uchukuzi, bosi bandari, vigogo TPA wasimamishwa kazi, wawekwa chini ya ulinzi. Habari nyingine inasema Chagonja apelekwa zima moto, wamiliki wa shule waendelea kubanwa. Gazeti la Nipashe, Magufuli afuta nyayo za sita, Mwakyembe awatimua wateule wao bandari, aamuru wachunguzwe kwa ufisadi wa bilioni 560, katibu mkuu uchukuzi naye ang'oka. Habari nyingine, ada elekezi shule binafsi sasa ni kizungumkuti. Jaji atupa pingamizi la wakili Mwale na wenzake. Na habari nyingine, saba bomoa mpya yaliza mamia da. Gazeti la Jambo Leo, safisha safisha tena bandarini. Magufuli avunja bodi nzima ya wakurugenzi, awasimamisha watendaji 8 wa bandari kavu, atengua uteuzi katibu mkuu wizara ya uchukuzi. BAKWATA ya jiumauma kutoa maelezo TRA. Magufuli awafunga makufuli vigogo 60. Gazeti la Raia Tanzania, Rais Magufuli azidi kuichimba bandari, vigogo wa zamani waliohusika sasa wahaha, avunja bodi TPA na kumpumzisha katibu mkuu. Habari nyingine inasema salamu za Gwajima za mkera Dr. Slaa, adai ni unafiki uliopita maana ya neno lenyewe. Arusha Handeni uchaguzi Jumapili. Zimbabwe nao wamzungumzia Dr. Magufuli. Gazeti la Uhuru hapa Kaliki, JPM awafyeka Dr. Mwinjaka, mkurugenzi TPA, bodi ya vunja vigogo, vigogo watano mikononi mwa polisi. Majaliwa tumebaini ufisadi wa shilingi bilioni 16 TRL. Na habari nyingine inasema vigogo TRA kikangoni, Dr. Mpango amng'oa kamishna wa forodha, waliokwepa kodi waonywa kutinga kizimbani, makusanyo TRA ya paa, wafanyakazi kitanzini. Gazeti la Zanzibar Leo, JPM aendelea kupasua majipu, bosi bandari, katibu mkuu uchukuzi watimuliwa. Na habari nyingine inasema walinzi Radio Hits FM baroni, DC Micheweni, naibu katibu mkuu fedha waapishwa. Ngamia asababisha kifo Zanzibar. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake lina habari kubwa inasema katibu mkuu uchukuzi aondolewa, bodi ya bandari TPA yavunjwa. Majaliwa pia atengua nafasi ya mwenyekiti wa bodi hiyo na mkurugenzi mkuu. Habari nyingine inasema bilioni 9 za kusanywa mamlaka ya mapato Tanzania, wakati wamiliki wa makontena wakiendelea kulipa. Gazeti la The Guardian habari yake kubwa anasema Magufuli avunja bodi ya bandari TPA kwa tuhuma za uwajibikaji mbovu na uzembe, asimamisha kazi vigogo 12. Na habari nyingine anasema hakuna zuio la kupandisha ada za shule, yasema serikali. Badala yake imeonya upandishaji wa ada ambao haujathibitishwa kuwa ni ukiukwaji wa sheria. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian lina habari yake kubwa inayosema TSAA sasa yawasilisha mpango mkakati wa michezo ya Rio Olympics 2016. Kocha wa mabondia da ataka wadau wa michezo kuwapromoti mabondia wanaoleta matumaini. Simba kurejea da Jumapili. Katika gazeti la Daily News katika ukurasa wa michezo, mabingwa wajiandaa kwa hatua ya fainali na Mawoko anyakua ubingwa wa kombe la Nyerere. Watoto kupamba siku ya wasanii. Gazeti la Zanzibar Leo, Manji aja na mapya Yanga Sports Club, Masheko kaibueni vipaji maskulini, Farid wa Azam C anukia Ulaya. Gazeti la Uhuru, Pluijm ashtuka Yanga. Na tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Mkwasa aja kivingine, Sepp Blatter atua mikononi mwa FBI, mrithi wa Andrei Coutinho awasili. Toto Africans yaandaa harambee kujikwamua. Gazeti la Jambo Leo, Yanga yampa talaka Coutinho, alipwa milioni 30, timu yaingia msituni. Man United kusuka au kunyoa leo Ulaya. TFF yaiomba TRA wakae mezani. Gazeti la Nipashe, maandalizi ya vigogo ligi kuu yafikia patamu. Wekundu wa Msimbazi wakomaa Zenji, Jangwani waenda kujitengeneza Bagamoyo, Azam FC wako kijijini kwao Chamazi. Mtihani mgumu Man United leo. Mchezaji afariki dunia uwanjani, ni habari kutoka Abuja, Nigeria. Gazeti la Mtanzania ni vita ya Waingereza ambayo ni Simba vs Azam. Na habari nyingine anasema Kiongera Ungando waunda pacha mpya Simba. Hans Pluijm tunaandaa dozi ya mgambo Bagamoyo. Koffi Olomide kufanya show ya selfie leo da. Van Gaal kuongezewa mkataba mpya United. Gazeti la Tanzania Daima, striker mpya Yanga Sports Club mikononi mwa Pluijm. Kocha Simba ampiga bit Jonas Mkude. Malkia wakala Jeremiah hadharani klabu Bills. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, Cannavaro kustaafu soka, TP Mazembe mguu sawa, Serengeti Marathon hatarini kufungiwa. Na gazeti la Majira, Yanga yawapotezea Wakenya Waganda, yadai ni wasumbufu mno, sasa kusajili kutoka Afrika Magharibi. Keri achekelea kupata wapachika mabao. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Yanga akili nyingi yashusha striker Mniger yafuata Mido Ghana. Samatta ulimwengu wa msubiri Messi.